Saizi. Karibu shemeji.
Mkeo nimemkuta.
Hapana, mke wangu ametoka tangia asubuhi, kaenda feri kufuata samaki. Maana tangia juzi hajafanya kazi kabisa.
Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Kuna usalama lakini shemeji. Mwanzo unanitia wasiwasi shemeji. Ah, na kuchukulia maji. Haya basi shemeji yangu. Karibu.
Hivi kati ya wewe na mkeo nani aliyemwoa mwenzie? Hivi mbona mwanaume anakuambia mbea sana wewe? Na ndio maana basi mke wako bepari anakuendesha anavyotaka yeye. Sasa basi ujumbe atakaomfikie mpaka mkeo.
Shemeji unaniumiza shemeji. Shemeji unaniua. Shemeji basi basi basi. Shemeji basi shemeji.
Ujumbe ufike kwa mkeo na sio mkeo tu. Kwa yoyote ananiombea mimi ubaya. Siku utakaniona nimefika pale gengeni kwako, jua umekutana na tsunami. Mjinga mkubwa wewe. Kanisi wa jela
Nafungua macho, naona giza mbele yangu, natakasa moyo, maji ya moto ndugu zangu, niliyoamini leo wamenichimbia kaburi langu, ingawa niko hai, niko hai, sadiki ya vilemba vyao, maumivu ya moyo wangu, kumbe ni genge genge, watakuaminisha maneno yao, lakini hawatakupa maana. Kumbe ni genge genge, ila hatua yako ndiyo mwanzo wa safari yako. Kumbe ni genge genge, we ni genge genge, kumbe genge genge, we ni genge genge.
We, njoo, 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 njoo. Nini hiki? Njoo bwana wewe, mimi na haraka zangu saizi. Hivi kwani unajisaidia? Hivi uchafu wako unategemea nani akakuflash? Yaani unajisaidia unaacha uchafu unategemea nani akakuflashie? Pita nenda kasafishe, kaflash uchafu wako. Nataka niingie chooni. Pita bwana kanisafishe choo. Umeme zamu ya nani? Zamu yako. Lakini umekaa tu, umejisahau kama kuna tukio ununue umeme.
Lakini jamani, mimi si nishatoa taarifa kwamba nipewe muda, sasa hivi sina pesa, nivumiliwe.
Na kweli huna hela kwa jinsi hii hivi. Uchafu umekuja shingoni wewe. Utapata mwanaume gani wa kukupa hela yake wewe?
Sikia. Nunulia umeme, nataka kupumzika.
Haiuzwi vipi?
Wewe uko sahihi na wewe uko sahihi zaidi, lakini niachieni jambo mpaka kesho, nitapata maamuzi sahihi.
Bwana, hapa nyumba iuzwe. Mimi misheni zangu Marekani, Uturuki, afu unakuja kuniambia nyumba isiuzwe. Huyu mimi anipi hela hapa, lazima nyumba iuzwe. Wewe vipi wewe? Ah.
Hii anakimbilia sehemu ambazo hazina vita. Nenda Ukraine afu uone.
Mimi ni baba yenu, kwa hiyo mnielewe. Nendeni.
Sawa.
Dora, njoo. Vipi ile jibu langu?
Malizia kwanza na uterasi wako, alafu ndio uanze na hiyo nongo yako. Nyo.
Mtoto mjinga kweli wewe.
Eti kibubu kibubu kimenukia, kibubu kimenukia, kibubu kibubu kimenukia, kibubu kimenukia, kibubu kibubu kimenukia, kibubu kimenukia, kibubu kibubu kimenukia. Hey.
Wewe vipi?
Ah, safi safi. Safi kabisa.
Haya, shida nini hicho kibubu kimefanyaje?
Kuna sini moja nimepewa kwa mitano. Hiyo sini genge lile limegeuka kuwa mtalo. Genge.
Unajua unanivuruga kiasi kwamba naweza nikakutia ngumi ya kolomolo ukatapika mate hapa. Unanijua dakika zangu ni sifuri. Yaani mimi napenda umbea ulionyooka. Sasa masuala yako unanipa yani nusu nusu, unanitibua blood.
Tunasemaje hivi? Nasema hivi, yule bwana shemeji yule alichoenda kufanya kwenye genge pale sio poa. Nakwambia aeleweki, makalioni, si kifuani, si wapi, aeleweki yule pale ninavyokuambia. Ameburuzwa kote huko, amechanikiwa chanikiwa kote huko. Yaani simuelewi.
Mume wangu mimi kafanyiwa.
Bwana shemeji huyu. Nakwambiaje? Mbele mbele. Kote kote.
Ha! Kaingiliwa.
Mbele na nyuma.
Ah, yani ngoja kwanza. Yaani kapigwa yani mume wangu mimi.
Yaani amevurugwa sio poa yule, nakwambia aeleweki yule. Hatujui kama pumzi inatoka au itoke, haeleweki. Unataka nizungumze mara ngapi wewe dada wewe?
Ah, yani ndio tuseme kwamba huu mtaa hawanifahamu, hawanijui, mdomo wangu wanahisi nimestaafu au kitu gani? Niambie sasa hivi aliyemvuruga mume wangu nikamfanyie varangati mpaka ajute.
Hapo sasa muona mimi mwenyewe nakujua vizuri. Kuna kisista kimoja hivi kimebinuka mdomo sura kama kunguru hivi, kile kibonge bonge kile. Kinavaga maeleni maeleni makubwa makubwa hivi, kinajifanya kama kigigimani kile pale. Ndio kimeenda kumvuruga pale gengeni.
Nani?
Huyo bwana shemeji. Kile kinaitwa kikidawa.
Yule kidawa.
Hey. Kwanza namtamani mdomo
Hey, yule mwenye unaenda.
Nafumbua macho, naona giza mbele yangu, natakasa moyo, maji ya moto ndugu zangu, niliamini leo wamenichimbia kaburi langu.
Eh? Wewe toka muda ule bado tujamaliza. Hebu kunywa usinichanganye mimi. Hebu kunywa bwana wewe.
Nakunywa dada.
Sasa unywe. Au unataka kila mtu aje tujue tunafanya kitu gani hapa? Eh? Changamka. We.
Na chungu.
Tunatia ujinga wako, naomba unywe. Maliza sasa hivi hapa. Wewe vipi wewe unakuwa mjinga mjinga? Kila mtu ajue tunafanya kitu gani hapa? Eh?
Wewe. Wa kijanga. Kijanga. Mume.
Sema mboga mboga hizi dadangu na ujazi nani vizuri, unazikoroga vizuri.
Jamani, kijanga naye kapata janga huko genge. Ah, ngoja kwanza kwa sasa hapo nataka hapo nikuulize.
Ameondoka bwana shemeji.
Kashaenda
Umeona sasa? Umeona? Kidawa yule. Alichomfanya yule makalioni haeleweki yule anapokuambia. Si nimepewa story kwa mtaani. Nakwambia amevurugwa ule, yani ile genge limegeuka kwa mtalo, yani kisa kilichotokea pale sasa. Ameenda kuvurugu kuchukuliwa mle mle kwenye genge akajipigisha kwenye mamitalo pale pale kwenye vimaji hapa sikuna kwa kibonde bonde kinaingiaga maji maji pale, si unapojua vizuri.
napafahamu.
Ameenda sijui amenywesha na kunyweshwa mle, yani haeleweki, yani hadi namuonea huruma yule pale. Lakini mimi kinachoniuma ni pale wanaposema amemvuruga hadi matakoni. Mimi kilichoniuma sana hichi. Kwa nini shemeji aumizwe matakoni?
Nitalifanyia kazi.
Yeah. Hey, nafumbua macho.
Niambie binti yangu.
Yaani kiukweli mama, nina furaha sana, sijui hata nikuelezeje. Toka nimeanza kukaa na wewe, yaani najiona mtu mwenye furaha sana. Mwanzoni nilikuwa ni mtu mwenye huzuni, lakini toka nimekupata na nimeanza kuishi na wewe, maisha yangu yamebadilika. Nakushukuru sana mama mjumbe, na Mungu akubariki.
Usijali binti yangu, ila hilo neno la mama mjumbe kuanzia sasa hivi naomba ulitoe kwenye ufahamu wako wa akili. Wewe ni binti yangu, mimi ni mama yako, umenielewa vizuri? Kuna vitu vingine ambavyo nataka tuongee. Kwanza kabisa, mimi sikubahatika kupata mtoto, lakini pia baba yako alitangulia mbele za haki. Hivi unavyoniona niko mimi kama mimi. Kwa hiyo sasa hivi tuko wawili.
Pole sana mama kwa kumpoteza mumeo na familia yako kwa ujumla.
Usijali binti yangu, hayo ni mapito ya kila mmoja. Mbali na hapo, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvitambue sasa hivi, hasa kwa age yako uliokuwa nayo. Kwa maana hiyo, nimempigia mdogo wangu simu nikamwambia akutafutie kazi pale kwenye ofisi yao, kama atapata muda wowote, wakati wowote unatakiwa ujiandae, utaanza kazi.
Kweli mama?
Kweli vile
Nitafurahi sana kama ikiwa hivyo, kwa sababu nitakuwa nakusaidia vitu vile vitatu hapa nyumbani.
hilo naliamini kupitia kwenye uso wako. Unajua ni kitu gani ambacho nakihitaji kwa muda huu? Nimeimisi ile mboga yako uliipika juzi jioni, nataka ukanipikie.
Ile mboga ya kisambaa. Basi mimi nikakupikie.
Kanipikie binti yangu, unajua kupika. Mume atakaye kupata wewe, hakika amepata mwanamke.
Bwana shemeji. Vipi jana? Liverpool na Manchester walitokaje wale?
Ah, wewe jana umelala. Ungekuja shemeji ungejionea mwenyewe. Jana umepiga mbili.
Sawa sawa. Kwa sasa bwana shemeji, mimi nataka uniambie kitu kimoja, yule Kidawa yule. Ulimkosea, ulikuwa naye mahusiano au ilikuwa vipi?
Mahusiano yake vipi shemeji? Bado sikuelewi.
Sio kwamba unielewi, mimi inaniuma sana napopita mtaani, mimi nakoswa la mimi. Natamani hadi kuvua nguo nibaki makalio tu kwa sababu ya hicho kitu. Haiwezekani wewe ni mbavu saba, wewe ni mwanaume. Haiwezekani upige na mwanamke alafu isitoshe mimi kinachoniuma ni pale unapoambiwa kwamba mtu Kidawa yule amekuja pale kwenye genge pale, amekugalaiza hadi kwenye maji kule, sijui hadi nguo amekuvulia na matakona amekushika shika, mimi hilo linaniuma.
Shemeji, juu nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Na kama mtu anakuheshimu, basi nawe basi mpe heshima yake. Kama hauna mada nyingine naomba uondoke.
Sasa mimi kosa langu ni nini hapo yani? Kosa langu mimi ni kwa sababu mimi nakwambia, umeona? Kosa langu ni nini? Angalia sasa bwana shemeji, viuno vimepinda. Kiuno sasa hivi hakipo sawa. Akisema hapo unajifanyisha, angalia miguu zimeenda matega sasa hivi hapo. Umeona? Unatutukanisha sisi, unatuzalilisha. Kwanza ile siku alipokuja kunieleza yule pale, mimi nilienda jimu kwanza. Nikapiga yale mazoezi yangu, unajua yale pale. Nikapiga mazoezi, alafu nikakumbuka chuo cha Michael Tyson kile.
Alikuwa ananifundishaga mimi yule pale. Mtu yule mtoto mdogo tu yule pale, mwanamke yule mbavu sita yule pale, kaa naye piga KO ambakati ambalulu finishing. Unaona unakuja tuzalishe zalishe kwenye familia hii. Hapo ndo roho inaniuma sana mimi.
Shemeji.
Mamjumbe! We mamjumbe! We mamjumbe! Ah, babu we. Fanya namna hiyo. Sisawa. Tena mambo haya ndio mimi nilikuwa nataka kishenzi. Maana mimi katika dunia hii mimi nimeumbwa kwa ajili ya vurugu, kwa ajili ya maugomvi.
Nini tena hichi?
Nini kuhusu nini? Yaani ninavyokuambia mimi mama mjumbe hapa nilipokuja hapa, yaani sitaki mazungumzo, sitaki nini wala nini, ila nimekuja tu hapa kukupa taarifa kwa ufupi tu.
Karibu. Binti, kwanza salamu kisha maneno. Umekuja kwenye mji wa mtu hapa, unajua. Umekuja kwenye mji wa mtu, hujasalimia, hujafanya chochote, unaanza kupayuka. Binti, hujafundwa kwenu? Hakuna wakubwa kwenu wewe?
Mama tena usitaki kunivuruga. Ngoja kwanza. Nakwambiaje? Subiri. Mjumbe, unaona? Sasa nakwambia hiyo hapo. Yaani mimi hapa nakwambia mpaka dakika hapa mimi nimejipanga. Sio umenielewa? Mimi hapa nimekuja kukupa taarifa tu maana hapo nilipo nimevurugwa kuliko nilivyowahi kuvurugwa mara ya kwanza. Sio umenielewa mama?
Nakusikitikia binti. Tena nakusikitikia sana kwa sababu umekuja kwenye serikali alafu unailetea jeuri. Binti, nitakuzoa, nitakupeleka mbele, yani nitakupeleka mbele wewe kule na kesi nitakayekubandikia hutokaa uamini. Kuwa na adabu kwenye majumba ya watu wewe. Wewe umefundwa kweli wewe?
Serikali. Hebu subiri kwanza. Mama nikwambie kwanza, cha kwanza mimi sio mzungu. Nimefunzwa mimi mwaka mzima nimekaa ndani. Hivi laiti kama wewe kweli ungekuwa serikali na ungekuwa mjumbe kweli wa nyumba kumi, mume wangu angetakazwa pale mtaani na kila mtu ameona hiyo hali. Kwa nini usiende kumsaidia kama kweli wa serikali?
Yeah. Hey, nafumbua macho, naona giza mbele yangu, natakasa moyo, maji ya moto ndugu zangu, niliamini leo wamenichimbia kaburi langu, ingawa niko hai,